Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa kweli kwanza tunalaani vikali vitendo na kauli ambazo zinatolewa na chama cha ACT Wazalendo. Kama utakumbuka, hivi karibuni chama cha ACT Wazalendo walitoa taarifa yao kwa umma. Taarifa ile moja ni taarifa ambayo inapinga teuzi ya Mheshimiwa Rais, hasa hasa kwa kuteuliwa mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ndugu Faina Idarus Faina. Lakini la pili pia katika taarifa ile pia imeweza kumshurutisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kutengua mara moja uteuzi wa ndugu Faina kabla ya kuweza kumwapisha. Lakini Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa kweli tunashangazwa. Moja, tunashangazwa na kauli ambazo kitendo cha chama cha ACT Wazalendo kuto kumtaja Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa cheo chake katika taarifa ya umma ambayo imetolewa na ndugu Salum Dimani. Kwa kweli hii inadhihirisha dhamira yao mbaya kuwa wanapuuza maridhiano yaliyopo hivi sasa. Lakini pia mbali na hilo, tunawaambia ACT Wazalendo, kitendo chochote cha kumbeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi tutakabiliana nacho kwa namna yoyote ile, na tunawataka kuacha mara moja tabia ya kubeza viongozi wetu. Tunashangazwa na kitendo pia cha makamu wa kwanza wa rais kutohudhuria shughuli ya kuapishwa viongozi wa serikali Ikulu. Hii inathibitisha kuwa chama cha ACT Wazalendo hakina dhamira njema ya kuendeleza maridhiano yaliyopo. Tunamwambia ndugu Othman Masoud kama chama chake kinashindwa kuheshimu au na kumheshimu Mheshimiwa Rais na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, hana sababu ya kuendelea kuwa makamu wa kwanza wa rais wakati aliyemteua kushika wadhifa huo chama chake kinambeza. Sambamba na hilo, tunawaambia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar bado iko imara na itaendelea kuwa imara kuendelea kuwaletea maendeleo wananchi. Lakini bado tunawaambia kwamba mfumo wa serikali yetu hii ni mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa, ni muundo. Lakini bado serikali yetu hii itaendelea kutambulika kuwa ni serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. UVCCM tunamwambia ndugu Othman Masoud kama amesusia shughuli za kuapishwa viongozi wapya, wateuliwa wapya, makatibu wakuu na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, pia vile vile tunamwambia aweze kususia na magari ambayo anapewa na serikali, asusie mishahara ambayo anapewa na serikali, asiache kususia pia na maposho na marupurupu, nyumba na mali nyingine ambazo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imempatia kupitia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.